Sugarcane Online update.
We bwana we.
Lete Tuko update, tuko update, tuko vizuri na tumeshapanda daraja msimu huu kwa sababu sisi hatukushuka, tulienda kule kurelax, tulienda kule kuangalia mazingira ya watu wanavyoishi daraja la kwanza, maisha yao.
Update kila siku.
Ndio maana tumeenda kama kutalii na unaona hatukukaa, tumeenda kule, tumeenda, tumerudi tena Premier kwa sababu sisi watu wa Premier. Tulishuka kwa bahati mbaya tu.
Bahati mbaya vipi na wenzenu waliwazidi bana?
Sasa timu inashuka mwaka huu inapanda. Yuko wapi Geita mpaka leo? Nani mwingine wao wale nani wako wapi mpaka leo? Sawa eh? Lakini Mtibwa imekwenda msimu huo imerudiwa kama sisi tumeshuka kwa bahati mbaya. Ehe.
Yenu ligi kuu.
Ndio si mipango yetu ligi kuu ukitoa Simba, Yanga, Tanzania klabu kubwa ni Mtibwa. Yaani Simba, Yanga, Mtibwa ndo klabu kubwa. Hivi klabu vilokuja katikati hapa na vifedha vyao vya biashara hivi sikushughulishe.
Fedha za biashara vipi?
Klabu kubwa ni Simba, Yanga, Mtibwa ndo klabu kubwa Tanzania.
Unapimaje?
Kwa ukongwe na kwa makombe, kwa sababu Mtibwa ligi ya bara kachukua makombe mara mbili. Ukiitwa Simba na Yanga, timu iliyochukua ligi ya bara mara nyingi Simba nini Yanga, Simba, Mtibwa, kwa sababu Mtibwa kachukua mara mbili. Hakuna timu nyingine yoyote iliyofanya hivyo ukitoa hizo timu mbili. Ndo ukubwa ni vikombe.
Unaishi kwa historia sasa hapo.
No, si historia kwa sababu kama Yanga unaambua kachukua mara 40 na ngapi? Haya, wewe ulikuwepo mara alichukua. Si pia nayo historia hiyo au kwetu sisi? Historia ndo inamweka mtu kuwa mkubwa, kwa sababu huwezi kuwa mkubwa. Sasa amechukua makombe siku mbili tatu utapata historia vipi? Ukubwa wa mtu unatokana na vikombe, na sisi vikombe, hakuna kikombe ambacho kimeanzishwa Tanzania Mtibwa hana. Hakuna. Vikombe vyote sisi tunavyo. FA imeshachukua, amempiga Singida 2000 na ngapi, 18 sijui. Premier 99 2000 nishachukua. Kombe la Mapinduzi ndo nimegaragara nalo. Kwa hiyo sina shaka.
Yaani umegaragara nalo. Yaani ndo lako.
Nakwambia ukitoa Simba Yanga klabu kubwa Mtibwa, nakwambia mimi.
Umetulia, huna wasiwasi.
Sina habari na nina usajili mzito, sema kimya kimya mambo ya Mtibwa. Sisi watu wa mashamba ya miwa. Tunatia mbegu hapa, mchi unatokeza kule, mambo yetu si kimya kimya, hatuna shangwe si kumtambulisha mtu kwenye ma TV, lakini kazi wataiona. Tunakuja kivingine mwaka huu.
Shangwe hilo mlitaki nini?
Sema mambo utaona. Na safari hii nakwambia timu hizi nne. Kama bingwa kama sio Mtibwa, Azam. Kama sio Azam, Yanga. Kama sio Yanga, Simba. Sasa kwenye hizo timu nne kisha ligi kama moja ijawa bingwa njoo nitafute.
Mtibwa umeweka namba ngapi hapo?
Mtibwa namba 3. Yaani bingwa kama si Yanga, Simba. Kama si Simba, Yanga, nani Azam. Kama si Azam, Mtibwa. Sasa kimaliza ligi kwenye hizo timu nne isipokuwa moja bingwa njoo nitafute.
Nini umekiona kwenye hizo timu?
Kwa sababu ndio zinasajili vizuri, ndio timu zinaojiweza. Mtibwa, Azam, Yanga, Simba ndio zinaojiweza.
Tuzungumzie kwenye usajili hapo. Katika hizo timu nne ambazo umezitaja na unasema kwamba kwa msimu huu wa 2025 2026 moja wapo itakuwa bingwa. Timu ipi ambayo unaipa namba 1 kwa usajili mzuri?
Kwa usajili mzuri Mtibwa ndio timu yangu ati naipa namba 1. Kwa sababu mimi hamnioni vitu nilionavyo ati. Na vipuri Manungu huko, mimi nimetoka Manungu juzi wiki mbili zilizopita. Nilikuwa Turiani.
Acha bana. Unafanya nini?
Morogoro. Nilikwenda kuangalia mipango inavyoenda. Baba, safari hii Mtibwa nina timu. Nina timu, sina timu, nina upupu, nitamwasha yoyote wakae mkao wa kula.
Una upupu, una timu ila upupu.
Nitamwasha yoyote, tumekuja na formation mpya inaitwa upupu. Tutawasha yoyote.
Mpira upupu.
Ila marifari tu watende haki.
Mtibwa Sugar.
Sio kuwa unacheza na mnyama tena, linesman huku Simba damu, linesman huku Simba damu, katikati Simba damu, utoboi. Lakini kama kihaki lillahi kitapigwa mbungi, Mtibwa na timu ya kuleta challenge msimu NBC Premier League. Nakwambia niamini mimi. Na watu, na watoto vijana.
Tumeona alisumbua
Na striker anaitwa Magoli Basi, anaitwa Fiston Mayele, mtoto mdogo.
Anaitwa Mayele.
Magoli Basi.
Kama Mayele.
Jamaa linafunga mpaka linakwambia shabiki basi, basi. Tunaliambia basi.
Tulia.
Kwa hiyo safari hii jambo lipo, nakwambia mimi. Mtibwa tumekuja kivingine.
Anasema usinene ukamala, yani usimalize maneno, weka akiba.
Maneno namaliza sababu timu ninayo mimi, sina kigeni. Na kama utajua Tanzania ni klabu moja ambayo inakuza vipaji. Mtibwa ikipotea taifa limepotea. Sababu mimi ndo nakuza wachezaji, si Job, si MSHERY, natengeneza mimi. Umenielewa vizuri? Mimi ndo designer wa vipaji. Mimi ndo designer, mimi ndo role model wa vipaji. Mtibwa ikipotea na maana ilishapotea taifa. Hakuna klabu nyingine yote inaweza kutengeneza vipaji zaidi ya Mtibwa. Kwa hiyo Mtibwa ikija juu imesaidia taifa. Kwa mfano ukicheki kama sasa hivi timu ya taifa Tanzania wakina Job wanafanya vizuri. Ni matunda ya Mtibwa, wamelelewa, wametengenezwa. Kwa hiyo mtu asichekelee akiona Mtibwa inayumba. Awe na hope kwa sababu taifa pia litayumba. Sababu sisi ndo tuna role model wa kutengeneza wachezaji. Hakuna klabu nyingine yote inaweza kutengeneza wachezaji zaidi ya Mtibwa Sugar under 20 mpaka wakachukuliwa kwa hivyo vilabu. Juzi mara ya mwisho nimetoa Chasambi Mtibwa, nimepeleka mnyama. Kwa hiyo mjue kama Mtibwa ni klabu, huwezi kuifanyisha na klabu yoyote. Hawa wakubwa watengenezwe wachezaji hawa. Hawa nsubiri nyumba yako ushaijenga iko juu, anakuja anaibomoa.
Wanachukua wao, wewe unajenga
Waanzi msingi wao wenyewe.
Kwa hiyo ni klabu ambayo inatakiwa iheshimiwe Tanzania. Mtibwa Sugar brand kubwa, ndo klabu inayotengeneza vipaji, hakuna klabu nyingine.
Chai itanyweka sana.
Safari hii chai utanyekwa. Nitaalisha watu sukari, nitaalisha watu safari hii sukari mpaka wapate ugonjwa wa kisukari msimu huu.
Acha bana. Sinyo unatamba sana.
Hii Mtibwa Sugar nitawapa watu sukari mpaka viongozi wa timu pinzani wapate kisukari wakakatwa miguu msimu huu, nakwambia mimi.
Sasa wakati huo tunaona sasa hao Simba, Yanga, Azam umewataja wachezaji kweli kweli, Singida Black Stars.
Bwana, sikushughulisha
Bado hatujawaona.
Kwani mimi nimechukua kombe wale kwa hawapo? Nimechukua kombe Simba yupo, huyu nani Yanga yupo, Mtibwa bingwa.
Hizo.
Nimechukua kombe FA 2018 juzi tu. Simba yumo, Yanga yumo, Azam yumo. Nimechukua kombe la Mapinduzi Amani, nampiga mnyama hapa. Sasa nani nimuogope? Hakuna kumwogopa mimi.
Mambo yamebadilika sasa hivi.
Ndio hajabadilika yale Mipango na mimi vyuma ninavyo.
Wameshusha vyuma.
Mimi tatizo langu sitaji. Sina Kama wao singengenge magazeti mengi.
Bado.
Mimi tatizo langu vitu vyangu.
Magazeti wana watu na wanatisha.
Wewe ukitaka kujua kazi subiri, utaona. Nitafute mimi. Wewe nitafute hizi mechi hizi, nitafute. Pachezeshwa mbungi tu, pasipite ubabaishaji. Mtibwa msimu huu tuna jambo.
Sinyo, twende taratibu kidogo. Ina maana kwa wale waliosajiliwa, waliotambulishwa wale hakuna alikutisha hata mmoja.
Nani wakuntisha? Yumo De Bruyne mle? Hawa wachezaji wale watambulisha, je, umelikuta Rodri limo au umelikuta Mo Salah? Si hawa hawa hawa. Kenya, Burundi, Tanzania, Mbagala, Buguru hao hao unapita nao tu. Usinitishe mimi bwana.
Na ninyi mmepita umo umo.
Umo umo, asikushughulishi sasa. Hao hao, si wamesajili hao. Sasa masajili wetu. Mwisho wa msimu wanataka wetu pia tuwauzie. Sasa ndo faida yake kwa wapi?
Kwa hiyo hii inamaanisha nini sasa?
Sasa ndo tunatafuta vipaji, tunatoa watu chini,
Kwamba kwenu ni bora zaidi.
Kuliko wao. Si hao wanasajili, tusikadisha dogo namtaka yule. Namtaka yule. Sasa wewe umemleta mtu Kongo, tunaondoka sasa Mtibwa nini? Mimi nina timu dadangu, msimu huu ngoja uone jambo.
Na jezi waga si haba.
Mtibwa unajua, tulia. Na mambo mazito, tuna mambo sisi hatuna pa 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 pa, sema mambo yetu mtayaona msimu huu.
Kuongea sana wala nini?
Kwanza nakwambia Mtibwa Sugar siogopi timu yoyote msimu huu. Yoyote, zote za kawaida na nacheza nazo na naishi nazo. Hakuna timu nayogopa.
Sio kimataifa sasa hao.
Kimataifa nafika wapi? Niambie hiyo timu ilifika kimataifa ikaleta kombe Tanzania, sio robo wala nusu.
Finali wamecheza.
Sasa finali wewe, finali kila siku timu zinacheza. Ubebe kombe utuletee hapa tutajua mwaka huu jambo limefanyika. Unaweza ukacheza finali hata. Wewe unaenda harusini afu hujaoa ndo nini manake? Oh, nimeenda harusini hujaoa. Ndio umeenda kutembelea tu harusi.
Sasa Sinyo, wakati Mtibwa ameshuka daraja, watu wengi sana niliona yani walihuzunika sana. Sasa hivi Mtibwa imerejea kama vile ambavyo umetoka kuzungumza hapo, umetamba sana kutokana na quality ya wachezaji, viongozi, umeelewa kwa namna ambavyo mambo yanakwenda. Lakini tuzungumze sasa ile unaanza kuona taswira gani ya ligi itakavyoanza?
Unajua tulienda playoff kama mara mbili. Ni nadhani viongozi wangu wameona tatizo ni nini. Tumeenda playoff mara mbili, tukashuka mazima mara tatu. Kwa hiyo kwa mtu uliosoma, kiongozi ambaye una ueledi na akili ya hali ya juu, unajua matatizo yaliyosababisha mpaka tukashuka ni nini. Huwezi kurudia makosa. Kwa hiyo sidhani kama viongozi wangu wanaweza kurudia makosa. Kama tutashuka msimu nitakuwa sina viongozi. Huwezi kurudia makosa hata siku moja. Ukishuka ina maana ukipanda unatakiwa maintain sasa kile kilichotokea, kila mtu ajue ni bahati mbaya. Lakini naamini na viongozi ambao wana elimu, wana hekima na busara, hatuwezi kurudia makosa ambayo yamejitokeza msimu uliopita wa kupelekea kushuka daraja na kuondoa ladha kwa baadhi ya washabiki katika nchi ya Tanzania. Msimu huu watajipanga vizuri. Na viongozi, naamini viongozi wangu wana akili ya hali ya juu, hawezi kufanya ujinga tena.
Ulipofika kule Manungu Turiani, kitu cha kwanza ambacho uliwaambia viongozi ni kitu gani?
Nimekaa nimeongea nao, nimwambia kwanza jambo la mwanzo wafanye usajili wa kutisha, na nashukuru Mungu kwa watu waliowasajili, sina mashaka hata kidogo. Lakini usajili pia una risk. Unaweza kumsajili mtu akusaidia akaja international, au unaona hata Ulaya mtu anakuja na faili. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie waliosajiliwa wacheze vizuri, si ndio? La pili nikaomba wachezaji wajitume, wapambanie. Nilizungumza na timu wakati niko Manungu takriban dakika 10. Nilizungumza na wachezaji nikamwambia madhumuni ya Mtibwa Sugar ni nini na nembo ya Mtibwa Sugar inatakiwa itumikiwe kivipi. Kwa sababu sio unavaa tu fulani ameenda kwa Mtibwa Sugar alafu ujitume, haiwezekani. Lazima kusajiliwa. Mtibwa ni club bora, ni club kubwa Tanzania, lazima uipambanie.
Umemsikia Super Sinyo. Bwana Kishai TV, tukujuze tu ya kwamba ni mara ya kwanza tumetia maguu hapa visiwani Zanzibar, na hapa ni Unguja.
Bana, mara kwanza unaiona eh?
Hii mpya na wewe si mgeni kwangu, lakini hii ni mpya na umekuja na ujio mpya, mimi mwenyewe umeni surprise kwa sababu sijatarajia kwamba unaweza kuja na kitu kipya. Mashallah, Mwenyezi Mungu akuzidishie mambo yako yazidi kunyoka, na nakujua si mwepesi kwenye masuala haya, nadhani atakuwa kwa haraka kwa sababu ni mkongwe, ni mzoefu. Sio kama mtu kaja tukaingia kwenye tasnia, wewe ni mkongwe wa haya mambo. Kwa hiyo naamini utakichukua kile ulichonacho, utaongeza na maoni ya watu, utaweza kufika mbali zaidi na Mwenyezi Mungu atakusaidia inshallah.
Inshallah. Sasa maoni yako nini ambacho tuongeze hapa?
Maoni yangu unajua mwanzo mgumu unavyoanza siku zote changamoto ni nyingi. Kwa hiyo kikubwa uwe strong, uwe strong na maana upambane. Kwa maana usisikilize watu, unajua sio kila mtu anakutakia laheri. Wengine hawapendi labda wanahisi, lakini ndo maisha yalivyo. Nafika kipindi lazima uweze kujitegemea, uweze kuanzisha kitu chako ambacho kinaweza kukupa faida. Kwa hiyo upambane na changamoto ambazo utakutana nazo, ina maana uwe strong kwenye kazi zako.
Amina inshallah. Kishaitv hatujaja tu watupu, tuna zawadi yako ambayo tumekuandalia. Uko tayari kupokea? Naombeni zawadi ya Super Sinyo. Zawadi yako ni hii hapa, unaweza kufungua mwenyewe, watu wajionee ni kitu gani ambacho kipo humo ndani na nini ambacho kinakwenda kutokea ama imeandikwaje.
Kwa mara ya mwanzo toka, yani wallahi lazim nazungumza ukweli. Toka nifatwe na waandishi wa habari sijawahi kufuatwa na mtu ambaye akanihoji baadaye akanipa zawadi. Hii leo mpya kama ndoto. Hii leo mpya kama ndoto Kishaitv, Mwenyezi Mungu aifikishe mbali na mbali na mbali. Wamefanya kitu kikubwa kwa kweli. Na nawaomba Tanzania wote muisupport kwa sababu kumhoji mtu kama Sinyo si mtu wa masara. Mimi sio juu pumbavu pumbavu. Mpaka uwezo kupoteza muda wangu kuweza kunihoji, umefanya kazi kubwa. Ni rais wa shabiki wa Mtibwa Sugar Tanzania. Kwa hiyo Kishaitv tunaomba Mwenyezi Mungu aijalie ifike mbali zaidi.
Tuko pamoja na tutasonga.
Asanteni kwa kuniletea hii zawadi. Sio kupewa mimi. Mimi hapo watu maneno matupu, mua na wagea mimi. Lakini leo Yani naujua mimi na mua nagawa mimi, lakini leo nimepewa zawadi.
Mua unagea.
Alhamdulillah, nashukuru. Mambo mazuri.